Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi cha leo Dau la Elimu, ambapo kijana barubaru Kibet Oranja anatuchangamsha hapa, anasema kwamba wazazi msiwe na wasiwasi, manake yeye ako na suluhu kwa mambo yenu ya back to school hapo Januari inapofika, basi ujue kwamba unapokihitaji hiki kitabu basi utakipata pale katika ile app yake. Bwana Oranja, ningependa nikuulize hiyo app yenyewe inaitwa nini na inapatikana wapi? Bado Laibo.
Inaitwa Laibo. Library Laibo. Na inapatikana kwa Google Play Store.
Laibo
Haiko kwa Apple App Store bado, lakini itakuwa
iko kwa Google. Unajua mimi unaongea na mimi ni analog, kwa hivyo I don't know what you're talking about.
Google Play Store, Android ya.
So be very
Oh, sasa Google Play ni ya simu za Android.
Ndio.
Hizo ni hizo ma Samsung, masimu kama hizo. Alafu App Store, Apple App Store ni ya Apple devices. Yeah.
Endelea. Kwa hivyo So mtu anaenda kwenye App Store, inasema Google App Store.
Yeah, Google Play Store. Yeah, haiko kwa App Store bado ya Apple.
Google Play Store. Haiko kwa App Store. Ai, sasa umenichanganya sasa.
Oh, kunajua kuna simu za Android na kuna simu za Apple. Apple ni iPhone. Android ni hizi zingine zenye zimejaa huku Kenya. Tecno,
Daktari unacheka.
Samsung.
Kwa hivyo mzazi ambaye anataka kukutana na wewe katika mtandao lazima awe na Android phone. Hii nini ya kabambe itasaidia, si ndio?
Haiwezi saidia mtu kabambe.
Kabambe Z.
Azi.
I think I like what I'm hearing kwa sababu kupata akili kama hiyo ambayo kijana anafikiria hivyo kwa makini ni vizuri sana. Daktari, nikirudi kwako. Je, kuna wizi mitandaoni? Kuna wizi wa mitihani? Wanafunzi wanapofanya mitihani mitandaoni kuna wizi wa mtihani, udanganyifu.
Mwalimu Frank, ndio kuna wizi mitandaoni na ndio maana Commission for University Education imeweza kutia mikakati na kusema kwamba lazima tuhakikishe kwamba ikiwa tutapeana masomo ya mitandaoni, cha muhimu ni kwamba kuna watu ambao wana maadili na mtihani nafanya kwamba hauna wizi.
Ndio. Naam.
Sisi kama chuo kikuu kama Daystar tumeweza kufanya mikakati mikubwa sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mitihani ambao ni halali na ambao wao wenyewe wameweza kuzifanya na kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kukalia huo mtihani.
Ndio. Naam.
Kwa mfano tumehakikisha kwamba yule mwanafunzi anafanya mtihani ni yeye yule ambaye sisi tunamtambua kama mwanafunzi wa Daystar, nambari yake inatambulika, sura yake inatambulika. Kwa hivyo tumeweza kuweka suluhu kadhaa katika mfumo wetu wa kufanya mtandao.
Manake mimi mwenyewe pia nimeshuhudia, manake mimi ni mwanafunzi pale napafahamu. Mwalimu anatoa assignment na anatoa muda kabisa kwamba kuanzia leo mpaka siku fulani ndio muda wenu wa kufanya hii assignment.
Ndio. Ndio.
Alafu inafika wakati fulani ambapo kwa wale wazembe, the lazy ones, wanafungiwa nje kama sasa hawezi wasilisha sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii ni mikakati ambayo kwa kweli mnahakikisha kwamba inaweka ile hadhi ya mchakato mzima kuwepo na kuaminika zaidi.
Ndio, tunaanza mapema sana. Kabla mitihani ianze, tunaweza kuandika emails, tunakumbusha wanafunzi, walimu, hata yule mwalimu anapeana. Tunataka kwa yule mwalimu ambaye alifunza lile darasa, labda kama ni mgonjwa ama nini.
Naam.
Kwa hivyo unapata chumba chetu cha mtandaoni cha mtihani ni kama chumba cha kawaida chenye darasani.
Yes.
Kwa mfano unapata kwamba wanakaa katika viti vyeupe.
Ndio.
So mwanafunzi akiingia, mwalimu anamuona akiingia kwenye mtandaoni.
Ndio.
Anaweza kujitambulisha, anaweza kuandikisha signature yake, mwalimu anamjua ni yeye. Wakati anaondoka, ikiwa atapotea katika kiti chake, mwalimu anajua ameondoka.
Huyu hayuko hapa.
Anamuita Frank, naona umeondoka, kuna nini? So unapata kwamba ni zote microphone ziko zote, chochote tunahakikisha kwamba ni viti vyetu ni vyeupe.
Na microphone zibaki on zote.
Kwa hivyo hakuna kitu unaweka pale, na kamera zinaweza, picha zinaweza kuzoom katika room yako. Tunajua nini kiko kule nyuma, so tunahakikisha kwamba ni room ya kawaida. So mfumo wetu wa mtihani uko kama wa kawaida. Na mwanafunzi anaingia, ana sign na pia anatoka nje akisign. Mwalimu ni yule, mwalimu haondoki pale mpaka mwalimu wanafunzi wa mwisho amalize. Na pia mitihani ambayo tunaweza kuweka katika wanafunzi ni mtihani ambao hautakubali mwanafunzi aweze hata kuangalia popote. Hata ikiwa ataweka pale laptop mahali pengine hawezi pata. Inataka yule mwanafunzi ambaye tunatumia mfumo wa kusoma unaitwa problem based learning.
Naam.
PBL.
Nafikiri sisi tumekuwa problem PBL. Na huo mfumo umetusaidia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajua jinsi ya kufikiria na kupata suluhu bila kuhakikisha kwamba lazima ufikirie kwenda kuweza kukopi ama nini. So nafikiri Professor Laban Ayiro, our Vice Chancellor, amekuwa ambassador wa PBL pale na tumefanya mikutano mingi na tumeweza kufanya vitu mingi na hakika kwamba he's a champion of e-learning kuhakikisha kwamba mihadili na integrity ya mitihani inakuwa hali ya juu. Ningesema kwamba Daystar imekuwa chuo kikuu ambacho vyuo vikuu vingi Kenya na nje ya Kenya, Africa, Kenya, Tanzania, Uganda wamekuja kubenchmark na jinsi tunatumia our e-learning platforms na jinsi tunafanya, na zaidi ya vyuo vikuu 30 vimekuja pale kuweza kuhakikisha, na vingine vinahitaji kuja kusema kwamba tukuje tuone.
Yes.
Na tumekuwa wale ambao tumeweza kusaidia wengi, kwa maana hii lazima tusaidiane kwa sababu ina contribute to the community na nchi yetu ya Kenya. So na kufikiri sisi mitihani yetu tumejaribu sana, lakini hatusemi kwamba 100% hutakosa.
Na hapo ndio nilikuwa nakuja sasa kwamba hiyo kuna angalau asilimia fulani ambayo huenda ikawa wanapotoka.
Ndio.
Hebu nielezee kwamba je, kumewahi kuwa na visa vya aina hiyo kwamba kuna mtu amekuwa anajaribu kudanganya katika mitihani na mmechukua hatua zipi?
Unajua mwanafunzi akisema stima imepotea akifanya mtihani na hakuweza kurudi kwa mtandao kwa sababu stima haikukua, unajua hujui kama utakuwa na justification kwamba labda unless uende kwa newspaper uangalie magazetini walisema kwamba kutakuwa na stima lakini unajua kuna wale ambao wataweza kuja, lakini kwa nafikiri jinsi tumeweza kukuza wanafunzi wetu, tumekuza hali ya kukua waaminifu. So tutakuwa na visa moja, mbili, vitatu, lakini havitakuwa vingi. Lakini hiyo visa havikui kwa muda mrefu. Kama ni dakika 2 5, unamtafuta, unamtafuta. Na sisi walimu pia kama walimu waadhiri wa Daystar, tuna nambari za kila mwanafunzi.
Ndio.
Huwa amedrop na umehakikisha kwamba yuko na kuna nini hapo na hapo unapiga.
Unampigia.
Na ukimkosa basi unaenda kwa registrar haraka tukupatie nambari ya mzazi, muulize mwanafunzi alikuwa anafanya mtihani amepotea. So ni hali ya kuweza kuweka hizi integrity katika nchi yetu. Na naweza kuwa alikuwa ni kesi ambayo iko genuine, mwanafunzi ameweza kuwa mgonjwa pale mtihani, mwanafunzi amecollapse, so inakuwa very genuine, maana hutawacha tu hivyo, lazima uhakikishe kwa hiyo muda wa dakika 5 umehakikisha kujua huyu mwanafunzi yuko wapi.
Aha. Yeah, genuine, yes.
Ndio.
Kweli makubwa haya. Ndugu Kibet, nikirudi kwako, wewe ni kijana barabara unachangamkia teknolojia na mitandao. Je, wewe mwenyewe kwa mtazamo wako kama kijana mdogo, ukiangalia Kenya yetu ama dunia nzima miaka 50 ijayo, je, tutakuwa bado tunatumia hard copy books ama unaonaje tutaenda katika mitandao kabisa kama we shall be using the e-books na mambo kama hayo?
Tutakuwa tutatumia ma ebook. Tayari tumeshaanza kutumia ebooks. Unajua hizi vitabu zenye physical copies ziko inconvenient sana. Lakini na ebook uko na vitabu zote zenye zimeandikwa kwa dunia kwa simu yako ama kwa laptop. I think that's the way to go.
Dr. Ayua, ukimsikiliza kijana kwa makini, I think that's now where the way to go. Na Wakenya tukae tukijua kwamba kwa kweli hatutarudi nyuma. Mambo yanaenda mbele. Kwa sababu nakuuliza hivi kwa sababu gani? Wewe pale chuo kikuu cha Daystar mnafahamu kwamba nyinyi ndio chuo ambacho kinachangamkia sana taaluma ya wanahabari. Na hivi nikizungumza najua kuna wanahabari ambao walisomea uwanahabari miaka iliyopita 50, where there was a typewriter, this hard copy, whatever. Siku hizi mambo yamebadilika. Tuelezee kwamba je, pale mnafanyaje ili mwanahabari ambaye atakuja katika hiki chumba cha habari hapa KTN News awe ni yule ambaye sio analog, anajua kwamba mambo yanabadilika na we are going digital.
Kwanza Mwalimu Frank, ukikuja pale chuo kikuu cha Daystar utapata kwamba hata ile studio ambayo tumeweza kuweka ile ya kuweza kufanya practice na practicals tumeweza kuweka iko sawa kabisa, iko very high tech, the technology used there iko juu kabisa. So unapata kwamba hata kama anasoma mtandaoni, hata kama anafanya nini, tunawapatia ndio what we call open e-learning laboratories and practical na studios, lakini bado tunawaambia kwamba lazima muje shuleni kwa ajili ya kuona teknolojia yenyewe vile ipo. So wanakuja na Daystar tumeweza kupata Universities kadhaa kutoka pale Marekani wameweza kutupatia vyumba vya studio ambavyo viko vya hali ya juu sana. Na wanafunzi wetu wa communication na journalism, nafikiri mnawaona kama hawa na wengine wengi, na wanafanya vizuri sana.
Kweli.
So nafikiri kwamba
Mnajaribu.
tunajaribu sana kuhakikisha kwamba technology tunaendelea nayo, kama vile Kibet anasema kwamba hata library ambayo tuko nayo ya Daystar, utapata ni library ambayo iko na vitabu vingi sana na inakubali kwamba, lakini pia tumehakikisha kwamba library yetu ambayo ni physical, kama yule ambaye anaweza kuwa anataka kuja kusomea tu pale mahali pale, pia akikaa, hata kama atatumia mtandao, akae mahali anasikia anahisi kukua kwamba anafurahia hiyo library. Sijui utaniambia library ngapi hapa Kenya wanakubali kuwa na coffee dispenser, wanakubali kuwa na tea, wanakubali kukuwa na kufanya conference within the library and boardroom. Hivyo ndivyo tumeweza kuweka hivyo vitu kama hivyo
Swali langu jingine ni kuhusiana na the crop of journalists that we have right now. Ikiwa ni wale ambao walisomea hiyo miaka ya nyuma na unasema kwamba mambo yamebadilika. Je, kuna haja ya basi hao wanahabari kurudi na kujipiga msasa kidogo angalau ili watie makali ili waendane na wakati?
kabisa. Nafikiri wote warudi. Technology imeimprove sana kabisa, imeimprove kabisa. Na kwa sasa hivi hata sisi curriculum zetu na Commission of University najua kwamba tumeweza kureview kwa sababu ya technology, sio kwa sababu mingi, kwa sababu ya technology. So tungependa kwamba hata wale ambao wameweza kusoma miaka za pale warudi, kwa maana sasa hivi we will make better media, journalism and communication in this country kama wale wa kitambo watarudi tena waanze kusoma, maana kuna progress kubwa sana ambayo imeweza kufanyika sasa. Ndio.
Nina maswali mengi mama, nitakuuliza lakini sawa tu, acha niende kwa kijana mdogo.
Ndio.
Na nikirudi kwako wewe mwenyewe ukiangalia teknolojia imefika. Na je, inakupatia wasiwasi kwamba kuna wengine ambao bado Wakenya wengine bado wanabaki nyuma, hawataki kwenda na wakati? Kwa mtazamo wako?
Wasiwasi?
Yeah. Are you worried that people are maybe not doing the right things in terms of technology?
Hapana, mimi sina wasiwasi.
Una wasiwasi, uko sawa?
Mimi nafanya vizuri sana na technology.
Yeah.
Kama mtu mwingine anaachwa nyuma, shauri yake.
Shauri yake.
Yeah.
Kwa hivyo kizazi chako ama your generation is the way to go. Manake sisi bwana tunazeeka, tunaenda tunastaafu. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba mambo yamebadilika.
Yeah, mambo yamebadilika.
Aha.
Na inaendelea kubadilika by the way.
Naendelea kubadilika.
Yeah.
Aha. Na sasa kule nini hiyo kozi ulikuwa unaifanya kule Edinburgh, mambo yaliharibika alafu ikawaje sasa?
Yeah.
Sasa wewe uko huku huna nia ya kuangalia kuendeleza masomo yako?
Hapana.
Hutaki?
Si nimetengeneza biashara ambayo inaniundia pesa mzuri. Sasa narudi kusoma kwa nini?
Unajua unaongea hivyo na uko karibu na daktari ambaye huyu ni mhadhiri katika chuo kikuu, anajua maana ya masomo. Daktari, labda utoe ushauri kidogo?
Ningependa kumshauri Kibet, hata ndio watu waweze kupenda na kuamini hiyo platform yake.
Yes.
Educational status ni very important. Zinakupatia security, zinakupatia some status. Na watu wanaponunua wanajua kwamba Kibet ana shahada ya uzamini, wanajua kwamba hii tunaweza kukubali kwamba iko. Kwa hivyo ningependa kumhimiza, sio lazima afanye illustration ile alikuwa anafanya, maana hataki kuchora, lakini achukue hiyo software development ama kingine project management, ile course.
Yes.
Na nafikiri aje Daystar. Aje Daystar.
Aje daktari.
Nitakuwa mentor wake na nitampatia mwingine.
Okay. Tutamleta.
Daystar.
Ndio.
Haya, sasa nikikurudia Daktari Ayuya, the future of masomo mtandaoni. Sijui kama tulishaongea lakini unaweza ukarudia, manake nafikiri hiyo sasa ndio huo ndio mkondo ambao tumechukua katika mchakato mzima wa masomo.
Future. It is the present and the future. Na ni vile nimesema kwamba huo ndio mtindo na ambao watu wengi wanaenda kuchukua. Hivi sasa nikichukua wanahabari hapa, wanaofanya kazi hapa, nikawaambia sasa wakuje darasa jioni, nafikiri wengi watashangaa, wewe uko sawa kweli? Kwa hivyo saa hii masomo ni mtandaoni, masomo na hivyo viwango vinaenda kuongezeka sana.
Ndio.
Na kila kitu tungependa tu kuhakikisha kwamba haya masomo Lazima tuhakikishe kwamba masomo ambayo tunapeana katika mitandaoni ni masomo ambayo yatakubalika duniani mzima na yatakubalika hapa na yatakuwa hata mema kushinda wale ambao wanakaa katika madarasa. Na ningeomba vyuo vikuu vingine ambao viko Daystar pamoja na wengine tuhakikishe kwamba sio tu vile tunasikia kuna vyuo vikuu na post tu pale PowerPoint na nini, wafunze wanafunzi, wa interrogate wanafunzi, wasome pamoja na wa allow community collaborations, because what we call TBL allows collaborative learning.
Yes.
Collaborative learning, mimi na Frank tunakaa pamoja, tunakuwa na video yetu, tunaangalia pamoja katika project, tunafanya pamoja, tunafikiri. Collaborative learning is one of the best that is going to improve the learning. Lakini kwa sasa hivi, kwa mfano sisi kama chuo kikuu cha Daystar tuko na programs tatu ambazo ziko pure 100% online.
Online.
Unapata cha Masters in Educational Leadership and Policy ambayo tunangoja wakamilike katika queue. Tuko na program ya Masters in Leadership Studies. Very good program. Hawa wanahabari wote na kila mtu angetaka hiyo program iko pale Daystar. Alafu tuko na program ambayo it's very unique in this country, inaitwa Masters of Science in Research Methodology, ambayo unakuwa research, because tumeona kwamba hali ya research katika Kenya na Africa iko kiwango ya chini sana. So hawa watakuwa wale ambao wako specialist in research, kazi yao ni kufunza na kufanya research.
Unajua umetaja research nikakumbuka kwamba wakati ule wa COVID-19 ilipokuja, vyuo vikuu ambavyo pia vinapaswa kuwa ni vitovu vya utafiti pia vilifunga.
Ndio.
Kwa hivyo hakukuwa na research inaendelea pale.
Hakukuwa na research, lakini uzuri wa sisi wakati tulifanya tulihakikisha kwamba tumepata mikakati na maana tunaanzisha mambo ya ethical review kwa sababu sisi hatukufunga.
Kwa nini?
Wengine walifunga, sisi hatukufunga, na tunaelewa michangamoto ambazo especially public university walipata. Maybe kwa sisi tulikuwa na mahali tunaweza sema kwamba tumesimamia, lakini ningesema kwamba research is one of the weakest point in this country, na maana tutoi research yenye inadumu ambayo inatuletea hadhi kama vyuo vikuu vingine kama kule South Africa na mahali pengine. Lazima tuweze kuhakikisha kwamba wale wanafunza wanaelewa kile wanafunza, na ndio maana courses kama hizi za Masters in Research Methodology zinakuwa za maana sana, maana mara university nyingi walimu ambao wanafunza ni wale wamefunza tu kawaida, hawajaelewa research vizuri na wanafunza jinsi vile wameweza kukua kwa discipline zao. Ndio.
Nafikiri tuna kipindi kinaelekea ukingoni. Bwana mdogo, ulikuwa unasoma shule gani ya sekondari na ulipata alama ngapi?
Primary nilisoma St Mary's, secondary nilisoma hapa Muthangari.
St. Mary's iko wapi? Okay.
Yeah. Secondary St Andrews Turi.
Oh, ile ya wadosi ile.
Ile.
Ndio.
Alafu Edinburgh sasa.
Ukaenda majuu.
Yeah.
Alafu sasa
Mtihani nilipita mtihani. Nilipata A na B na hata sikuwa nasoma vitabu kwa sababu mimi nilikuwa na watch tu documentary.
okay, sisi.
Na watch documentary dakika 30 inaniambia kila kitu ambaye nafaa kujua.
Am I talking to a genius here?
I think so.
Oh yes.
Yeah.
Ndio.
Nafikiri yeye ako na talent, anako na gift ya hiyo, lakini ningeenda bado naendelea kumuhimiza kwamba ni kama mchezaji wa football. Ikafika mahali pengine unapata kwamba kwa mfano ukivunjika mguu huwezi endelea labda kama hutapona, ama mkono ama kitu fulani. Kibet aendelee na hiyo hali, lakini vizuri akaweze kujiingiza kwa chuo kikuu, akaweze kuendeleza apate hiyo cheti cha kumsaidia pia kuweza kupatia watu what is trust.
Awe na cheti. Trust, yeah.
Yeah.
Yeah. Manake nafikiri hata siku hizi si lazima uende Edinburgh, unaweza ukasomea tu hapa hapa because
Mtandaoni.
Yes, ndio.
tayari wewe umechangamkia mitandao. Kwa hivyo kitambo ulikuwa lazima uende UK ndio usome ng'ambo. These days you can be in a UK university na uko ndani ya nyumba, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Hebu tumetoka mbali.
Tumetoka mbali.
Hebu tupatie nini your history with the when you were a lecturer, the then days wakati ule wa analog ulikuwa unatumia chaki, piece of chalk, ndio?
Ndio.
Unaingia darasani na blackboard,
Ndio, unaandika kwenye blackboard, unafuta, wanafunzi wanakuja, signature, manual, kila kitu manual.
kila kitu manual.
Assignments vile umesema zote zilikuwa zinapeanwa zimeandikwa na mkono.
Yeah.
Na huku kuwa unaona kama ni shida. Lakini sasa hivi mtu akikupatia assignment ya mkono, nafikiri unafikiria sana mara mbili.
Yeah, unaona kama itai.
Utaona afadhali kama mwanafunzi hajiwezi kabisa, you go out of your way uweze kutype.
Yes.
Tumetoka mbali na technology is the way we go. Now we are going to 5, we are now in 5G already. We don't know where we are going. So we cannot ignore. It is the present, it is the future.
Masomo ya sasa na nafikiri hata sisi Commission for University Education walikuwa wajaweza kuembrace masomo ya mitandaoni kwa muda mrefu, lakini hivi sasa na tunafurahi wameweka mikakati migumu kabisa, lakini wameanza kujua kwamba hicho chetu tunataka kikue kama kile mwanafunzi ameweza kumuona lecturer. Lakini pale chuo kikuu cha Daystar kile tumefanya pia, tuna watu tunaita seminars, tunaita wanafunzi pia kuja physically tu kwa sababu ya kujua tu mtu, mjuane, muweze kujua vile na pia kujua penye unasoma.
Kweli kweli.
Ni vizuri usome tu kwa mtandao unaona picha, kuja uone kuna kule Athi River, kuna nyani, kuna nini, kuna hivyo ni kitu cha maana sana.
Kweli muhimu. Haya basi, mpenzi mtazamaji, kipindi kinaelekea ukingoni, lakini bwana mdogo wewe nadhani wewe ni shabiki wa kandanda. Wewe unatazama World Cup ukiwa unaegemea upande gani?
Mimi na support France kwa sababu timu yao iko na Waafrika wengi kama sisi.
Oh. Yule kijana anaitwa Mbappe yule, unamwonaje yule?
Number one. Yeye ndio mchezaji hatari zaidi kwa dunia sahi.
Ndio. Unajua leo tunaongea mambo ya teknolojia na masomo. Mimi nimefurahi kwamba World Cup I can watch it siku hizi comfortably kwa ndani ya nyumba kupitia kompyuta yangu bila kutumia hata TV nini nini nini.
Si ndio?
Technology. Madam, wewe uko timu gani?
Nafikiri nimekuwa nikifurahia timu za Afrika, wote tumefurahi kwamba Morocco wameweza kufika pale.
Oh, Morocco.
Yeah, na imetupatia slots mingi, imetuongezea slots za African teams kuweza kwenda next World Cup. La ikiwa watafika mwisho basi, lakini kama Kibet naweka bet yangu kwa France ikiwa it will be my option too.
Oh.
Ndio.
Lakini jana nilikuwa nasikia watu wanasema kwamba oh, eti sasa hawa ni Waarabu, Waarabu na Waafrika tena jamani, shughuli tunanyang'anywa Waafrika wetu bwana.
Hatuwezi, hatuwezi.
Wanaweza kuwa Arabu lakini wako Afrika.
Yeah. Yeah, they're Africans, ndio.
Sasa unajua ukiishi kwenye watu wewe ni wa huko.
The Arab world is now claiming them.
Yeah. Wakiwa wanatakiwa watawachukua, lakini yuko Afrika wanaweza, lakini mimi nafikiri kwamba ni Waafrika, ni Waarabu, chochote, lakini wako Afrika. Kile nimefurahi tu kwamba slot zetu za kwenda mbele pia zimeongezeka kidogo. Na kuna wakati mmoja kulikuwa na timu moja tu pekee ya Afrika ilikuwa inaenda World Cup.
Kweli. Yeah. Yeah, kweli, kweli.
Yeah.
Kibet, nakupa fursa ya mwisho sasa kuongea na watazamaji kuhusiana na hii app yako kwamba wazazi wakija Januari basi wategemee nini? Watarajie nini?
Si watarajie tu kupata vitabu ya kwa njia rahisi zaidi. Sio lazima utoke kwa nyumba yako. Unafanya tu kila kitu kwa simu. Vile tumezungumza. Teknolojia inafanya maneno ikuwe rahisi hivyo. Kwa hivyo hizo siku za kustress kuhusu kununua vitabu na kupanga laini kwa maduka imeisha.
Panga laini kwa bookshops. Wana bookshops watakunini, watakutafuta, watakupeleka mahakamani kwamba mbona unaharibia biashara.
Niko na swali moja wa Kibet.
Naam, naam, naam.
Security ya namba na vitu kama hivyo, sijui amena mikakati gani? Kwa mfano nikiweka namba yangu pale iko secure, iko
Ehe, namba ya mteja
Iko secure.
okay.
iko secure?
Yeah.
Okay. Sawa, tutazungumza siku nyingine. Basi mpenzi mtazamaji, tumekuwa na hawa wageni wangu tukichangamkia swala hili nzima kuhusiana na teknolojia na masomo. Daktari Caroline Ayuya Mwaka amekuwa hapa kuzungumza kuhusiana na mitandao inavyotumika katika chuo kikuu cha Daystar kufanikisha mitihani na kadhalika. Kijana mdogo Oranja Kibet Oranja pia amekuwa hapa akisema kwamba kuna suluhu kwa wazazi wakati wa pilikapilika za kufungua shule. Kipindi kimefanikishwa na watu wafuatao. Upande wa sauti nimekuwa naye Chris Odhiambo, mtambo wa kuchambua picha za moja kwa moja ama Vision Mixer nimekuwa naye Naomi Chebet, kamera Finicol Watch Vincent Onyango, peperushaji wa matangazo mbashara ama kwenye transmission pale tumekuwa naye Shalin Njachu, Nicholas Lusuli, Samuel Mwangi, maandishi ya graphics tumekuwa naye Byron Ochieng, mtambo wa Tokyo Jennifer Loripon, mwelekezi amekuwa ni Sera Moturi, msimamizi wa kipindi ni mimi mwenyewe Frank Otieno hii leo. Wahariri wa zamu chumba cha habari KTN News ni Odeo Sirari na John Mwaura. Kwa niaba ya usimamizi wa KTN News Kizito na Mlanda, mhariri mkuu Ching Rapuro, nimekuwa na hodha wako kipindi cha leo Frank Otieno. Enda kutakia jioni na usiku mtulivu. Kwa heri.